Mimi kwa jina naitwa Mbaruku Maalumu Muhamedi, ni mkazi wa Mkokotoni, lakini nafanya kazi na Jumuiya ya Vijana na Elimu Wilaya Kaskazini A, kwa maarufu inaitwa Juvieka. Ndugu meza kuu, ndugu viongozi wa jamii, ndugu wananchi, ndugu wasanii, ndugu waandishi wa habari, awali na mimi nichukue fursa hii kuelezea machache namna ambavyo sisi jamii ya watu wa Matemwe Kigomani tunavyoweza kutengeneza sheria ndogo ndogo ambazo zitasaidia katika maendeleo ya jamii yetu. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kuzungumzia sheria ndogo ndogo. Lakini kabla sijazungumzia sheria ndogo ndogo, mnapaswa kufahamu kwamba nchi inazo sheria na katiba. Kwa hiyo katika kuendesha nchi kunakuwa kuna sheria na katiba, na kinachoanza mwanzo ni katiba. Kwa hiyo tunayo katiba ya Zanzibar. Hii katiba ya Zanzibar ili iweze kufanya kazi vizuri inabidi kuanzishwe sheria. Hizi sheria zinaanzishwa kulinganisha na uhitaji. Kwa maana kunawezekana kukawa kuna sheria inahusiana na masuala ya elimu, kuna sheria inahusiana na masuala ya jamii, kuna sheria inahusiana na masuala ya maji, kuna sheria inahusiana na masuala ya miundombinu. Yaani kila aina ya shida ambayo ipo basi inatengezewa sheria ili iweze kutekelezwa vizuri yale maswali. Kwa hiyo kunaanza katiba, pili kuna kuja sheria. Lakini tukitoka sheria baadaye kuna kuja kanuni. Ina maana hii sheria lazima iweze kufafanuliwa utekelezaji wake utakuwaje. Kwa hiyo sheria inafafanuliwa na baadaye inaenda kwenye utekelezaji. Hapo sasa tunaita kwamba na kanuni inakuwepo, inakuwa inasaidia ile sheria katika kutekeleza. Lakini tukitoka kwenye kanuni tunakuja kwenye miongozo sasa. Inabidi lazima kuwepo na miongozo mengine ambayo inasaidia katika kutekeleza hizo sheria na hizo kanuni. Lakini tukitoka kwenye miongozo sasa ni zamu sasa ya wananchi. Wananchi na wao wenyewe wanaruhusika kutengeneza sheria zao ndogo ndogo. Lakini hizi sheria ndogo ndogo haziwezi kuvuka mipaka ya sheria kuu. Kwa hiyo sheria kuu inabaki kuwa kuu na ile ndogo inabaki kuwa ndogo. Kwa maana sheria kuu inaweza kuzalisha sheria ndogo. Na sisi watu wa Matemwe Kigomani tunaweza kuanzisha sheria ndogo ndogo za kijamii ambazo zinakuwa zimetokana ndani ya sheria kuu kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa mambo tofauti ndani ya jamii yetu. Hizi sheria ndogo ndogo zina umuhimu mkubwa sana. Umuhimu wa kwanza, unatupa nguvu sisi wenyewe katika kuendesha kijiji chetu au katika kuendesha shehia yetu. Kwa maana tusitegemee kila kitu, kwa maana kituo cha polisi kipo, lakini kuna vitu vingine tunaweza wenyewe kuvisimamia kama jamii bila kufika kituo cha polisi. Lakini sheria ndogo ndogo pia zinatupa nguvu kuona kwamba sisi wenyewe yale maovu ambayo yamekithiri basi tunayaondosha kwa mikono yetu ambayo tuko nayo au kwa nguvu zetu za mdomo ambazo tuko nazo. Kwa hiyo hizi sheria ndogo ndogo zinahitajika sana na kuona kwamba kwa namna gani zinatatua changamoto na migogoro ambayo imo ndani ya jamii, na mwisho wa siku unaona kwamba jamii inaishi katika hali ya ustawi mzuri kabisa. Sasa hizi sheria ndogo ndogo zina taratibu zake katika kuzianzisha. Ili tuanzishe sheria ndogo ndogo, jambo la mwanzo linalotakiwa kiongozi wa jamii, sheha na kupitia mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, wanatakiwa waitishe mkutano wa wananchi wote katika ile shehia husika au katika ile jamii husika. Wakishawaita kwenye ule mkutano, jambo la msingi ambalo linazingatiwa ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhakikisha wananchi waseme ni mambo gani ambayo yanawakera ndani ya jamii zao. Kwa mfano, kama kuna watu wanaenda uchi ndani ya jamii, yaani tunazungumzia kuna watu hawavai vivazi kwa staha, basi ni lazima wazungumze. Kama kuna watu wanahamia ovyo ndani ya kijiji, lazima waseme. Kama kuna watoto hawapewi elimu, basi lazima tuseme. Hizo ndo kero, ni lazima tuzionyeshe ndani ya sheria ndogo ndogo kupitia huo mkutano wa jamii. Kwenye mkutano huo wa jamii ni lazima tuunde kamati shirikishi. Kamati shirikishi kwa maana inateuliwa pale pale walipokuja wananchi. Hakuna kwamba hata bidi tukamchague nani na nani, pale pale wananchi wamekuja, wametoa maoni yao na kamati inaundwa pale pale, wanairidhia kamati iliyoundwa. Na kamati inakuwa ni jumuishi, makundi yote lazima iwaguse. Kama kuna wavuvi na wao waonyeshwe, kwa sababu inawezekana ndani ya sheria ndogo ndogo kukawa kuna uchafuzi wa mazingira baharini. Kwa hiyo yule mjumbe ambaye ameingia kwenye kamati anasaidia yale maagizo ya ile sheria ndogo ndogo. Kama kuna watu wenye mahitaji maalum, yani wenye ulemavu, basi na wao wanashiriki katika kutengeneza sheria ndogo ndogo, ili isijengwa skuli halafu ikawa haina taratibu za watu wenye uhitaji maalum. Kama kuna kina mama wenye vikundi, yani makundi yote yale kwenye jamii lazima yazingatiwe, na kamati yetu mara nyingi haizidi watu 12 katika ile jamii husika. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Tukitoka hatua hiyo ya kwanza, tunakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili, ile kamati iliyoundwa inakwenda kutengeneza rasimu ya kwanza ya sheria ndogo ndogo, yaani tunaita first draft. Rasimu ya kwanza ya sheria ndogo ndogo inaenda kuzitengeneza kwa mujibu wa mlivyosema, changamoto zenu ambazo mmezizungumza. Kwa hiyo wakitoka hapo, wakishamaliza kutengeneza rasimu ya kwanza, ni lazima wanarudi tena, wanaitisha mkutano mwingine wa jamii. Hata kama hautokuwa mkubwa, unaweza kuja kwa baadhi tu ya wananchi. Sasa wanakuja kuyasoma yale machangamoto walioelezea na namna ambavyo wao wameweza kuziweka vizuri. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni rasimu ya kwanza. Kwa hiyo mtaipitia na mtaipitisha kusema kwamba kwa mawazo yetu hatua ya kwanza yamechukuliwa na yamewekwa kwa namna ambavyo tumetoa. Na kama hatukuridhika pale pale tunaongezea maoni mengine ili ile, kwa sababu ni rasimu ya kwanza. Tukitoka hapo, ile kamati sasa inarudi kwenda kuweka sawa yale maoni yaliyoingizwa kwenye rasimu ya kwanza. Baada ya kuipitia ile, wanarudi kwenda kuiweka sawa. Wakitoka hapo kusha kuiweka sawa, ile sasa inabadilika inakuwa rasimu ya pili. Hii rasimu ya pili sasa inakwenda kamati kwa watu wenye uelewa wa kisheria zaidi, ili na wale wenye uelewa wa kisheria wanapitia kifungu na kwa mstari ili kuona kwamba kila ambacho kimeingizwa ndani ya hii sheria ndogo ndogo kimefuata taratibu za nchi, na sio kwamba sheria ndogo ndogo ikaja kuwa na vitu vya ajabu ajabu. Hiyo itakuwa ni haiwezekani. Na mtu wa kwanza ambaye mnaweza kumfuata ni mwanasheria kutoka mamlaka ya serikali za mitaa, yani kutoka halmashauri. Aidha mtamwalika atakuja kwenye jamii, au mtamfuata ofisini kwake kwa ajili ya kuipitia ile sheria yenu ndogo ndogo na kuona kwamba imekidhi vigezo vyote. Lakini pili, kuna mwanasheria kupitia ofisi ya wilaya. Ofisi ya wilaya mtamwandikia mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ana kamati yake ya ulinzi na usalama, na wao wataipitia sheria ile ili kuona kwamba kweli iko sahihi na imekidhi vigezo. Mkitoka hapo mnakwenda kwenye ofisi ya OCD, mkuu wa polisi wilaya, na yeye ana katibu wake au yeye mwenyewe, wanaipitia mwanzo hadi mwisho mpaka wajiridhishe kwamba sheria hii kweli inaweza ikatatua kero za wananchi na haiendi kinyume na sheria za nchi. Kwa hiyo katika maeneo hayo mnaweza mkapata sasa kitu ambacho tayari kinaonekana kimeridhiwa. Baada ya kusha wale wataalamu wa sheria wakishapitisha, sasa ile rasimu ya pili ambayo imepitiwa na watu wa sheria, tunachukua maoni yao sasa walioyatoa, tunayarejesha tena kwa wananchi. Tukisharejesha tena kwa wananchi, wananchi pale wanatoa ridhaa zao za mwisho baada ya wataalamu wa sheria kusha kuweka sawa. Tukitoka hapo sasa, baada ya rasimu ya pili ile kusha kupitiwa na wananchi, sasa rasimu hii inafuatia hatua ya kutia saini. Hii inatia saini, mtu wa kwanza ambaye anatia saini aidha anakuwa mwenyekiti wa kamati iliyoteuliwa au mwenyekiti wa kamati ya maendeleo katika shehia husika. Huyo mtu wa kwanza atatia saini na atagonga muhuri kama atakuwa wako nao. Lakini mtu wa pili ni mwakilishi wa serikali, Aidha ni sheha au diwani, na wao vile vile mmoja kati ya hao ataweka saini na kugonga muhuri wake. Tukitoka hapo rasmi hicho kitabu cha sheria kitaenda kutia saini aidha na mkurugenzi wa halmashauri au mkuu wa wilaya. Mkurugenzi wa halmashauri au mkuu wa wilaya, na yeye ataweka saini yake kusema kwamba kweli hii imepata vigezo. Na kwa nini hata kuipitia wao walipata muda, walipitia na wakajiridhisha wakaona kwamba iko sawa. Na mwisho OCD, mkuu wa polisi wilaya, ataweka saini yake na muhuri wake ili kuthibitisha kwamba sheria hii imekidhi vigezo na inaweza kutumika katika shehia ya Kigomani. Kwa hivyo hizo ndizo taratibu ambazo tunaweza tukapita. Sasa mambo ya msingi ya kuzingatia kwamba sheria lazima izingatie mambo mawili. Hiyo sheria yenu ndogo ndogo. Jambo la kwanza, nini kosa? Yaani ile kosa litambulike. Ni makosa gani ambayo nyinyi kama wanajamii hamuyataki kuyaona yanafanyika? Kwa mfano tunazungumza uharibifu wa miundombinu ya skuli. Kama tunaona miundombinu ya skuli inaharibiwa, basi tunaingiza ndani ya sheria ndogo ndogo ili kuja kutoa adhabu ya huyo ambaye atafanya huo uchafuzi. Kwa pengine kuna uchafuzi wa miundombinu ya maji, barabara na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni yale makosa ambayo tunaita zile changamoto ambazo zinajitokeza. Lakini pili ni hiyo adhabu sasa, kwa sababu sheria lazima iwe na adhabu, iwe na kosa. Kwa hiyo tunaweka adhabu kwa mujibu wa hali halisi ya nchi inavyotaka. Hatuwezi kuweka adhabu tukaenda kinyume. Kwa mfano, tukimkamata mtu tunamuua, hicho kitu ambacho itakuwa hakiwezekani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtashauriwa na watu wa sheria. Kuna vitu vingi ambavyo inabidi tuzime. Watu wanajenga holela, inawezekana madawa ya kulevya, uuzaji wa pombe mitaani, umalaya, madanguro, watoto kutokwenda shule kusoma, masuala mengi ambayo tunahisi kwamba zile kero ambazo zinatukwaza ndani ya jamii husika. Vinginevyo pia tunaweza kutengeneza sheria kwa kitu kimoja kimoja. Kwa mfano, suala la pombe tukaitengeneza sheria yake tu ya kukataza pombe. Kwa pengine suala la maadili, mporomoko wa maadili, tukaweka sheria yake. Kwa pengine sheria ya kutokuingia kwa wageni. Lakini mara nyingi zinakuwa zinasumbua na zinachukua muda mwingi sana, na ndio maana mara nyingi tunajumuisha makosa yote tunaweka kwenye sheria moja, na vile vile na adhabu zote zinakuwepo kwenye sheria moja. Mimi sisemi mengi, pale ambapo tutakuwa tuna uhitaji wa kufanya hivyo, wenzangu wapo wasaidizi wa sheria, lakini nami pia natokea jumuiya ya vijana. Mkiniambia tu basi siku fulani tutaitisha mkutano wa jamii uje tusaidie, siku fulani tutatengeneza, mimi nitawasaidia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa hiyo sheria ndogo ndogo mpaka tuhakikishe kwa maana watu wa Matemwe Kigomani wanapata sheria ndogo ndogo na inawasaidia katika maendeleo yao ya kila siku. Asanteni sana. Pana swali hapa linasema taratibu gani zitumike ili kuzuia wanaokwenda uchi? Limefahamika eh? Sawa, asanteni kwa swali. Swali kweli ni kubwa na ni zuri, na kwa sababu makosa kama haya yanafanyika kila siku. Nilizungumzia swala zima la kuanzisha sheria ndogo ndogo. Kwenye sheria ndogo ndogo, kitu muhimu ambacho kimepewa msisitizo ni suala la maadili ya jamii. Kwa maana maadili ya jamii yasiharibiwe na watu wengine wataokuwa na maadili tofauti na yale ya kwenu. Kwa hiyo ndani ya sheria ndogo ndogo tunabidi lazima tuseme kwa yule ambaye atakwenda uchi, yani atavaa uchi, sawa? Je, ni hatua gani za kinidhamu atachukuliwa, lakini pia ni hatua gani za kisheria atachukuliwa? Hayo mtayasema nyinyi vile ambavyo mnataka, na ndio maana nilisema kwa maana kabla hii sheria haijapitishwa ndogo ndogo, itawakuta wenyewe wenye kusimamia sheria ambao ni jeshi la polisi kupitia mkuu wa polisi wilaya, yeye atasema ule sasa uhalisia, je, nini baada ya yeye kupendekeza, na yeye atasema hivi itakuwa sahihi au sio sahihi. Na ndio maana imetakiwa kila jamii iwe na polisi jamii Hii sheria ikishaanzishwa tayari wao watatekeleza ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo ufumbuzi wa hili ni kuwa na sheria ndogo ndogo, na hizo sheria ndogo ndogo lazima ziwe na meno, manake ziweze kutafuna. Sawa? Zitatafuna vipi? Waliopewa kusimamia polisi jamii watatekeleza wajibu wao, na inaposhindikana wanamripoti. Sheria ndogo ndogo inaweza hata kumhamisha mtu kwenye shehia, kwenye kijiji. Kama mtasema anakwenda uchi, ataonywa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu tunamhamisha. Hiyo inawezekana, lakini kwa kusimama imara. Kulikuwa kuna swali jingine, sio swali bali maoni. Mama alizungumza swala zima, tatizo la utoro wa watoto limekuwa kubwa mashuleni. Sheria ndogo ndogo, kitu cha msingi cha pili kimesisitizwa ni haki za watoto. Katika haki za watoto ni kuzuia udhalilishaji wa watoto, lakini kuhakikisha kwamba wanapata haki ya elimu watoto. Sasa katika suala la haki ya elimu ni lazima tutakuja na msimamo mkali kuona wazazi wa watoto ambao watoto hawasomi lazima wawajibike kisheria. Kwa nini watoto wasipate elimu? Ina maana uongozi wa shehia, wazee wa shehia ndio watakuwa masula kuona namna gani kwamba hatokuwepo mtoto ambaye bila sababu ya msingi kwamba huyu hasomi, yani hilo swali litakuwa haliwezekani. Sasa sheria ndogo ndogo itatusaidia sisi kuona kwa namna gani waliotoroka na wasiokwenda tunaweza kuwarejesha katika kuwasimamia. Asante.
Hapa kuna neno limetolewa kwamba sheha labda hafuatilii wageni. Jamani, mimi nataka kusema kwamba jambo hilo najitahidi. Manake mpaka leo hii mchana kuna watu nimewakuta wamelala kwenye ukuta kama unatoka Matemwe Bangalo. Nimewauliza, nyinyi mbona mko hapa? Mimi siwajui. Nikawaambia naomba muje ofisini, lakini mpaka leo bado hawajaja. Na sisi wananchi wenyewe tunaficha wageni wenyewe, tukisema waje kwa sheha manake wanaambiwa wasije. Tumeandaa karatasi za kuwasajili wageni, lakini wageni hao hawaji. Sawa jamani, tumesikia jambo la barabara na maji kwa waigizaji wale. Tunasema mambo yetu haya yapo karibu kutengenea Kigomani yetu. Kuna mafundi wanamaliza mbuyu maji, wakishamaliza mbuyu maji basi wanakuja kutufungia mapaipu yetu. Na mpango wa barabara nao upo njiani unakuja. Asanteni sana kwa kusema hayo.